Tolewa na Kaimu Mkurugenzi Elimu kwa Umma wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA, Sheha Kombo Hamadi, wakati akitoa elimu ya uraia kwa wakazi wa shehia ya Uroa. Amesema njia hiyo itasaidia jitihada za serikali za kuwabaini wanaofanya vitendo hivyo na kuvitokomeza kabisa.
Naamini kwamba kila mmoja wetu anajua kwamba vitendo hivi tukiviachia vikiendelea hatokuwa salama, na njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama na hivi vitendo ni kuvitolea taarifa. Na miongoni mwa dhamira za msingi kabisa za kuja kwa wananchi wenzetu na kuelezana masuala haya ni kuhakikisha mwisho wa siku tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuvidhibiti, na ule udhibiti ule uwezeshe kuchukuliwa hatua wale ambao wamejihusisha na vitendo vya rushwa.
Nao wananchi wa shehia hiyo wameiomba ZAECA kuzidisha juhudi ya kutoa elimu kwa jamii, kuweka mitaala ya elimu kwa wanafunzi, pia kuweka watu maalum kwa kila shehia watakaosaidia kudhibiti vitendo hivyo.
Nimefurahika sana kwa kujasomeshwa somo hili, kwa sababu na wananchi wengi ilikuwa hatujui elimu hii, lakini kwa tulipopata elimu hii tumefunguka kidogo. Mambo ya rushwa kweli hatuyajui, lakini sasa wewe mwananchi kushaambiwa jambo, unaambiwa lete kiasi fulani pesa, unapeleka sababu kweli jambo lako likuongokee, lakini sivyo. Kumbe rushwa ni kitu kibaya sana katika nchi.
Taasisi inayoshughulikia masuala ya rushwa ihakikishe kwamba inatoa elimu kwa wananchi na pia iwe na mitaala maalumu skuli, ili jamii inakuwa inafahamu madhara ya rushwa na masuala ya hujuma uchumi.
Tuanze na huku viongozi, panapotokea haya matatizo lazima wawe na mikakati ya mbele kutusaidia, kwa sababu wao viongozi wakasema huko la wakatuharibia huko juu na huku chini kunaporomoka. Waanze viongozi kuwekwa sawa, halafu ndipo watu washuke chini na kupia chini tuwekwe sawa. Lakini kama kukuweka sawa kwa viongozi na huku chini kunazidi kuporomoka maadili.
Nikiripoti Amina Harun.